Watu warudi katika nchi yao, watu warudi kwenye nafasi zao, hata kama Wayahudi ni wanyonge, lakini amesema Bwana lazima warudi katika nchi, na ameiamsha roho ya Zerubabeli. Sanbalati akasema wanyonge, wanyonge, aliye ndani yao ni mkuu sana, ni wanyonge kwa nje, lakini aliye pamoja nao ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nje wanaonekana dhaifu, lakini sio watu wa kawaida, wana nguvu. Mungu wao ana nguvu kama za nyati, nao huondoka kama simba jike. Saa ya urejesho, saa ya urejesho, na declare saa hii, it is time for restoration. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli, maana ni saa ya watu kurudi katika nchi yao. Si uko hapo unarudishwa kwenye nafasi yako, si uko hapo unarudishwa kwenye mako shekete rakapako shete baya korobo shekete bako shete. Natangaza hilo tangazo la kinabii, ni saa ya urejesho. Utaona kwa macho yako, hata waliokuwa wamekukataa utaona wanarudi, waliokuwa wamekukimbia, vitu vilivyokuwa vimeondoka, mtaji uliondoka, biashara ilienda. Nasema time for restoration. Wakati ulipofika wa urejesho, Ayubu alishaini mara zaidi alivyokuwa. Wakati wa urejesho, kurejeshewa Ayubu tatu, Yesu alirejeshwa, akaanza kumtokea Mariamu, akamwambia niko hai, kawaambie ndugu zangu na watangulia. Kuna watu utawatangulia, nasema kuna watu utawatangulia, hata kama wao walikuacha, kuna watu utawatangulia, kuna watu utawatangulia, kuna watu utawatangulia. Hata mimi sioni shida ukinitangulia, nitafurahi. Aliporejeshwa Yesu alimtokea kwanza Mariamu, akamwambia, kawaambie ndugu zangu na watangulia. Sijaona mwenye haki ameachwa, sijawaiona. Hautakufa maskini, hautakufa hivyo, mwisho wako sio huo. Pokea urejesho wa kiungu. Iko nguvu inatenda kazi sasa hivi, iko nguvu inatenda kazi sasa hivi. Sijajua ni nani yuko tayari kurejeshewa, kurejeshewa, kurejeshewa.